Siku ya Jumanne nikamwambia mama fulani, ngoja niende nikanunue vifaa vya watu, vikishakamilika hiyo chenchi itakayobaki, kwa sababu kwenye kununua vifaa mteja akikupa labda 50,000 na vitu vya 50,000 kwa kule unapoenda kununua, kwa sababu ni mteja wao, kuna jinsi wanakulegezea, unaweza kubaki hata na 5,000 10,000. Kaambia mimi baadaye nitakuja kuletea hiyo hela ukamnunulie mtoto nguo. Nikaondoka. Wewe unakuwa na hela unanyima hela sijui na nini, malalamiko. Kaambia hapana, hii ni hela ya mtu, mimi siwezi kuwa na hela nikakunyima kwa sababu pia niko na mtoto hapa. Siwezi kunyima hela, afu ukicheki hiyo hela sio kwako wa kula, ni ya kununulia mtoto nguo, mimi nitakuletea. Nikaondoka. Saa 7 kweli kamili imefika, nikarudi nyumbani kwa sababu nishamwahidi ni saa 7. Nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani, kwani kuna mtu? Vyombo vyote kapakia kwenye begi, hajabeba nguo yoyote ya mtoto. Yaani mtoto alivyovaa ndio hivyo hivyo. Hajabeba kiatu cha mtoto wala nguo ya mtoto wala yeye mwenyewe ni alivyovaa ndio hivyo hivyo, kaondoka na vyombo tu. Kabakia tena na mawazo. Hapo ndo mwanzo sasa kuwa mbali na mwanangu. Nikipiga simu natukanwa kabla hata sijaweza kuuliza, natukanwa. Kaona nini tena ndugu yangu, acha nitulie, huenda hasira za mtu zikatulia. Mara ananiambia ameenda Ngare kwa mama yake mzazi. Nikasema sitaweza kwenda kwa mama mzazi kwa sababu mama mzazi mimi na yeye hatuelewani. Na yeye mwenyewe sababu mimi sijui, sababu sijai kukaa na mama mkwe hivi nikagombana naye.
Lakini mlishawahi kukutana?
Kukutana tumekutana mara, mara nyingi, ila hata nikimsalimia haitiki ile kama mzazi.
Okay, uligundua lini kwamba mtoto wako amelawitiwa au ilikuwaje ukagundua mtoto amelawitiwa?
Yaani kujua mtoto kalawitiwa nimekuja kujua juzi mwezi wa pili tarehe 2, ila kuambiwa kwamba mtoto amepungukiwa na damu, kumbe kupungukiwa na damu kwa mtoto ndio chanzo cha huyo mtoto kulawitiwa. Kama sio mwezi wa 12 ni wa 11 mwishoni, mwanamke ndo alinipigia simu akaniambia mtoto anaumwa, kapungukiwa na damu. Mimi sijaelewa anaumwa na nini. Kila nikimuuliza mtoto anaumwa na nini, ananiambia mimi nishakwambia mtoto nakupeleka hospitali, mtoto anaumwa. Nikamwambia sawa. Siku ile sikuweza kulala, asubuhi yake nikapanda. Asubuhi kwenda namkuta bibi yuko na mtoto shamba. Sio vipi, shwari, mzima mzima. Mbona naambia unaumwa, unaumwa na nini? Akaniambia naumwa tu na kichwa, huko anashika kichwa. Nikakaa naye pale nikampa zawadi, nikamwangalia nywele zake zimekaa kiasarasara, nikamwambia bibi, naomba basi nikamnyoe huyu mtoto. Akaniambia mtoto hatoki hapa. Kama nataka mtoto anyolewe weka hela hapo. Mtoto nitamtaka kumnyoa kesho. Nikamwambia sawa. Mtoto wangu mimi huwa na tabia nikimkuta lazima nimwekee hata 2,000 mfukoni. Lazima hiyo ni wajibu kwa sababu hela zake ni za kwangu na za kwangu ni za kwake. Kumbe bibi kuna kitu anakificha, mimi sielewi. Mwanamke siku ya nikaondoka. Kakaa kama siku kadhaa, mwanamke akanipigia simu. Ulienda kwa mtoto? Nikamwambia nimeenda. Mmekuta anaumwa na nini? Nikamwambia kwa sababu nimemkuta anajikuna kila mahali, yani ana mapele, lakini siruhusiwi kuondoka na ule mtoto, hata kuvuka naye tu nje siruhusiwi. Siruhusiwi kabisa kutoka naye hata hatua 5, yani zaidi ya pale nyumbani. Na mimi nachukulia ule ustaarabu kwa sababu nampenda mtoto wangu. Sitaki yaani nataka niwasikilize ule mtoto wangu aishi kwa raha na amani. Lakini mtoto kila siku ananiambia baba, leo tunaondoka wote au tubaki wote? Mimi naumia, naambia sawa tunabaki wote. Ulikuwa unataka nini? Ananiambia hichi na hichi. Najifanya namtuma boda boda. Ase nenda pale dukani kachukue hichi na hichi. Ule akija boda boda nipate chance ya kufanyaje ya kuondoka. Ule nimwambie aise, ngoja nikakuletea na kile kitu uliniambia. Ananielewa, ananiambia sawa. Ndio napata chance ya kuondoka, lakini nikisema nimuage na nimwambia naondoka, atalia na bado ataongezewa fimbo na bibi. Kwa sababu bibi si hataki, anamwambia unalia nini? Mimi sasa si nimeshaondoka. Kwa hiyo atanyamazishwa kwa kupigwa. Sio kwamba atanyamazishwa kwa kubembelezwa, atanyamazishwa kwa kupigwa. Inabidi nikawa natumia kilio kila siku nikienda.
Siku ya siku kama mwanamke akaniambia umeenda kwa mtoto? Nikamwambia eh, nimeenda. Umekuta anaumwa nini? Nikamwambia nimekuta tu ana mapele mapele, mtoto hata haogeshwi wala nini, mambo kibao. Yaani mtu yuko shagala, yaani shagala bagala. Mimi sipendi bana mtoto akae kule bana, naomba bana Masu, njoo ukae karibu na mtoto wako, mimi nakutumia nauli. Akaniambia nitumie, nikamtumia 50,000. Kila ile akifika apokee simu. Na mimi nikikaa siku mbili tatu namtumia message, kwani upokee simu, unajua unaambiwa nini? Ananiambia piga, nampigia simu hizi swala la kuja wala nini, nampotezea. Mpaka na tena najisaulisha. Siku hiyo akaniambia wewe mtoto umemkuta anaumwa nini? Nikamwambia mimi sijui anaumwa nini, lakini nimekuta na mapele. Akaniambia hujamkagua mtoto? Nikamwambia namkaguaje? Nimwangalia tu kwenye mwili ana mapele mapele. Sasa mimi sijagundua kitu kama kile kwamba mtoto ameshafanyaje, kashafanyiwa vitu kama vile. Mimi nikajua kwamba ameniambia nimwangalie mtoto, nikamwangalia kwenye mwili tu. Yaani mimi nimemwangalia kuhusu mtoto wa kiume. Sasa nitamvua mtoto nguo nimkague jamani? Wakati yule mtoto pale mama yake kaamini kwamba anakaa kwenye usalama. Mimi kwanza sikuwa na wazo kama hilo, kwa sababu wazo kama hilo mimi siwezi kuwa nalo, kwa sababu mtoto wangu mimi mwenyewe namkubali. Na mwanamke kakubali mtoto akae pale, nikajua ni mahali penye usalama. Sasa pale nyumbani kuna kuwaga na wajomba wawili, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Sasa huyo mkubwa akaagi sana pale, ila tripu mwaka jana alikaa sana kama miezi kadhaa. Kuna kipindi bibi aliumwa akaja akalazwa Boma, ule mjomba akawa amebaki na mtoto, ule mjomba mkubwa hakumfanya kitu cha aina yoyote, ila mjomba mdogo ndio huyo kamfanyia huyo mtoto kitu kama hicho.
Baada ya mama kukuambia umemkagua mtoto, uliweza kwenda tena au uliweza kupata simu yake tena?
Niliweza kwenda tena, sio mara moja, kwa sababu tarehe 20 na ngapi, 24 mwezi wa 12 nilienda, ila sikuweza yaani sikuweza kunani, kwa sababu ilibidi tulivyoenda mama bibi kaleta shida, ikabidi ule kijana wa bodaboda akamlete ni mwenyekiti, kwa sababu siku hiyo mwenyekiti aliniambia nie nendeni, nie nendeni, kukiwa na shida njoeni niite. Kaambia sasa sisi tukaenda. Kwenda bibi hataki kitu, kwa sababu nilimwambia leo mimi sinunui kitu cha aina yoyote, kama ni hela mimi nitawapa, lakini sinunui kitu cha aina yoyote. Kwanza nipe 5,000 mbili, nikawa na 10,000, nikamwambia nipe 5,000 mbili, 5,000 inamtosha. Nikaenda kule kwa bibi, bibi ananiambia mtoto anaumwa, tumempeleka hospitali, natakiwa kadi ya kliniki. Nikamwambia jamani, namuombeni nikamtibu mimi au twendeni mguu kwa mguu, kwa sababu ukisema nikupe hela bibi, huwezi, naweza nikakupa 50,000, kumbe mtu anatakiwa atibiwe kwa laki, nikawa nimekupa stress. Twendeni mguu kwa mguu, kama mnaogopa kunipa mimi nikampeleka hospitali, twendeni si mguu kwa mguu, wewe tuletee kitambo nani kadi ya mtoto na hela, sisi tutampeleka wenyewe. Kumbe wanamficha, kumbe wale kitendo kama kile ni mtoto wa ule bibi. Bibi anamficha mjukuu wake. Mwanamke huko hajaweza kuniambia. Yeye kila siku ananihimiza tu, mtoto tumpeleke hospitali, mimi nakuja tumpeleke mtoto hospitali, namtumia nauli. Kaja kuja mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza ndo kaja. Mwezi huu wa kwanza alipomaliza tu wiki akaniambia namleta mtoto tumpeleke wote hospitali mguu kwa mguu, mimi na wewe tuende kama wazazi, mimi na wewe. Kumbe na mtoto wa kike pia hapo anamficha mjomba wake, mimi sijue. Mimi mpaka sasa hiyo sijafunguka akili. Nafikiria mtoto wangu kala nini mpaka damu.
Yaani mama wa mtoto anaficha siri ya mjomba wake.
Mjomba wake anamficha mjomba wake. Tarehe hiyo siku alivyokuja, mimi nilikuwa kuna jirani yetu hapo hivi. Hapo mahali mmeshuka hapo kwa upande wa huku. Kuna mzee alikuwa anafitua fitua tofali zake pale. Sasa akagongewa hapo barabarani, akafia hapo hapo. Sisi ndo tulienda tukamokota tukampeleka mochwari. Sasa siku anazikwa nikashindwa kufanyaje? Kuacha kwenda kumzika. Na siku hiyo hiyo ndo ananiambia nakuja, nikamwambia panga siku ya nyuma yake au ya mbele yake, kwa sababu tuna msiba hapa, mtu yuko ndani tunaomboleza. Yeye akafosi. Sasa kufosi Barabara anaijia na mimi ndo naendea. Nikakutana naye, nikasema nikikutana nao katikati nitaachia hela fulani ya matumizi nikazike, alafu nifanyaje? Nikitoka kuzika tumpeleke mtoto hospitali, kwa sababu nimechukua usafiri wangu wa yani wa private wa kwangu mimi kama mimi. Ina maana kule mimi nikishazika saa hiyo hiyo nafanyaje? Nageuza. Kamuuliza uko wapi? Akaniambia niko hapa Roho, shule ya Roho. Nikamwambia sawa. Kawa nafikiria aisi ya kwanza tutakutana nayo ndio hiyo hiyo tunaipiga mkono. Kweli hiyo hiyo aisi tulikutana nayo nikaipiga mkono. Nikamtafuta pale, nikampa kama 8,000. Alipopokea ile 8,000 nikachomoa 1,000 nikampa mtoto wangu. Yeye akawa amebaki na 7,000. Nikamwambia naombeni niwakute Boma, msiondoke Boma. Akaniambia sawa. Mama Su, nakuomba usije ukafanyaje? Kaondoka Boma nisubiri. Sawa, nimekuelewa. Gari kaondoka, mimi nikapanda pikipiki kaendelea na msafara wa msiba. Kule tulipoenda kuzika hamna mawasiliano. Kushuka Boma ndo nampata. Namuuliza uko wapi? Twende hospitali. Ananiambia niko kwa mama, nitumie nauli nishuke Boma. Nikamwambia Masu, nimeenda kuzika, sijaenda kazini. Na hela nilikuwa nayo mfukoni nilikupa wewe. Chenchi niliyobakiwa nayo ni ya usafiri wa watu. Akawa analazimishia. Nikamwambia basi. Akaja akatoka kwa mamake saa 12 kama kasoro. Mpaka afika hapa ni saa 11. Ananilazimisha nimpe nauli apande wapi? Nyumbani kwa bibi. Nikamwambia Masu, yaani anataka apande nyumbani kwa bibi, akalale kwa bibi. Kesho tena ndo nimtumie nauli ashuke tena Boma. Nikamwambia nyumba pale ni kubwa. Twende ukalale nyumba. Akaambia mimi siwezi kufika kwako. Nikamwambia sawa, lakini mimi sina hela ya kukupa sahi, hela nauli mimi sina. Akaanza kulalamika. Malalamiko tu yale ya kawaida. Nikasema sawa. Wakapata walikuwa na mdogo wake, wakapanda tena, mdogo wake naye ana mtoto. Mtoto wake babake na ule mtoto akawapa 10,000.
Ni lini uligundua rasmi kwamba mtoto amelawitiwa na uligunduaje?
Siku nilogundua kalawitiwa ni tarehe 2 mwezi wa pili huu hapa. Mamake alinipigia simu direct. Mamake na mtoto alinipigia simu direct. Akaniambia, baba fulani vipi? Nikamwambia safi. Naomba nikwambie kitu ila usipaniki. Nikamwambia sawa, niambie. Akaniambia unajua nimetoka Iringa kwa ajili gani? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia nimetoka Iringa kwa sababu ya Sudeisi. Sudeisi kalawitiwa. Yaani unajua nilikosa nguvu, mwili ulijaa maji. Swali nilojikuta nimemuuliza, nikamuuliza na nani? Alifanya kitendo hicho nani? Akanijibu mmoja, alinijibu tu ni mtu asiyejulikana. Unajua sikuweza kuongea naye. Nilikuwa nimeshika tu simu kama nusu saa tu naye hajakata. Sijui naanzia wapi, sijui nifanye nini. Yaani nimeshaingiliwa na stress ya ajabu kwenye kichwa. Katika kuwaza pale kakata simu. Ila nikamwambia usije ukasema asiyejulikana wakati ni mjomba wako itakuwa. Akaniambia usije ukanihisia mjomba wangu mabovu.
Wewe kwa nini ulimuhisi mjomba moja kwa moja?
Kwa sababu mjomba ndo yuko pale nyumbani. Na mjomba ndo anaweza akaachia bibi, mtoto na bibi. Kwa sababu bibi mtoto anamlinda sana. Yule bibi hataki yani akae mbali naye kwa sababu ananihisi mimi labda nitaweza kwenda kumchukua na mimi siwezi kumuiba mtoto wangu. Mtoto wangu ni wa kwangu.
Baada ya kupewa taarifa na mamake, ulichukua uamuzi gani?
Uamuzi niliochukua, nilitamani niende kituo cha polisi nikatoe malalamiko. Sasa kabla sijaenda kituo cha polisi, nikawa nimempa mamangu taarifa hiyo. Mamangu akaniambia yeye ameshatuambia siku nyingi, ila alisema sisi tusikwambie.
Yaani mama wa mtoto alishamwambia mama yako.
Ila mamangu hakuweza kuniambia kwa haraka.
Na alivyomwambia mama yako alimwambia ni nani kamlawiti mtoto?
Hapo mama mimi sijamuhoji swali kama hilo. Sasa nikaja nikafikiria mwaka mpya. Nilimpigia simu mama mkwe. Kumpigia simu mama mkwe akuongea na mimi maneno mengi. Aliniuliza wewe ni nani? Nikamwambia baba fulani. Akampa mtoto simu. Nikaongea naye ndo nikajua sababu nimetoka tarehe 24. Hapa tarehe 30 mtoto yuko kwa bibi. Ina maana siku chache tu za hapa katikati. Nikaongea na mtoto wangu pale vizuri. Hasa ile siku najua kwamba siku hiyo naambiwa, asubuhi nikamtumia mama mkwe message nikamwambia mama, nashukuru kama ndio ulikuwa unakipenda, ndio ulikuwa unatarajia kwamba ni mimi na mama fulani tutengane ili mtoto naye mumng'ang'anie. Nashukuru kwa matunda mliompa. Akaniambia shukuru Mungu mimi nimekuja nimeenda nilimtibu mtoto wako. Nikamwambia ulimtibu? Ulinipa mimi taarifa? Au umemchukua tu kwamba ukamtibu? Wewe umemficha mdogo wako. Akamtumia message mtoto wa kike mke wangu, akamwambia Musa amenitukana. Wakati sijamtukana nimemwambia tu mama nashukuru. Kwanza nikamwambia mama, nikamwambia hivi mama wangu kwanza nimekukoseaga nini?
Ulifanikiwa?
Kwa sababu yule mama mimi sijawahi kukwazana kitu cha aina yoyote.
Sawa.
Yeye ananichukia tu jumla jumla mwenyewe kama yeye.
Ulifanikiwa kwenda polisi au baada ya kumwambia mama yako ni kitu gani kiliendelea?
Kwenda polisi, nilikuwa na jitihada za kwenda polisi. Kabla sijaenda polisi, mwanamke alikuwa anataka twende pamoja. Huyu tukafungue faili, tujue mtoto tunamtibuje na huyo mtu akamatwe. Ndio mipango tulikuwa tumepanga na mwanamke. Sasa siku hiyo ananiambia nimpe nauli, alikuja, alikuwa anataka kuja Boma aende kwa mamake, nikamwambia shuka na mtoto tumpeleke hospitali. Tujue anaumwa na nini, tujue tumpeleke hospitali tumtibu. Dakika ya mwisho akaniambia kwamba nimeshindwa kupanda na mtoto kwa sababu pikipiki imefanyaje, imejaa, ina mizigo mingi. Nilikuwa namsubiri ashuke ili tuende mimi na yeye kituo cha polisi tufungue nani. Ndio akaniambia nimeshindwa kufanyaje, kushuka na mtoto.
Baada ya kumpa mama yako taarifa ilikuwaje?
Baada ya kumpa mamangu taarifa, mama akaniambia hilo ameambiwa, ila aliambiwa nifiche. Sasa katika kuongea ongea, mara mdogo wangu akawa anasikiliza maneno tunaongea na mama, akahitaji niongee naye. Kuhitaji kuongea naye, nikamwambia sasa hivi dada yangu mimi sina msaada wowote. Sina msaada wowote. Akaniambia ngoja basi, kuna dada, ngoja nikupe namba ya dada mmoja hivi wa taasisi uwasiliane naye. Nikamwambia sawa, naiomba, au kama vipi mtumie namba yangu. Akaniambia sawa. Akaniambia namtumia sasa hivi hivi. Nikakaa kama dakika kadhaa, nikamwambia mbona hata nitafuti. Akaniambia basi ngoja nikutumie namba yake uwasiliane naye. Nikasema sawa. Akanitumia namba yake. Namba yako sasa ndo akanitumia. Kunitumia nikakupigia simu, nahisi ulikuwa uko kazini bila kukosea. Ila nikakuandikia message, mimi ni baba wa mtoto niko Moshi bila Boma. Ndo kanipigia. Ukaniuliza maswali mengi, nikakwambia 1 2 3. Ukanishauri niende kituo cha polisi. Nikafungue nini? Faili. Kabla sijaenda kituo cha polisi, mwanamke akawa ameenda kwa mamake mzazi. Kwenda kwa mamake mzazi, kule mtoto wangu amemwacha mahali hamna usalama. Ni mpaka jioni, mpaka yani akasema mimi sina nauli ya yeye akadai hana nauli ya kwenda. Nimtumie nauli. Na mimi nikimtumia nauli anakula saa hiyo hiyo. Anaenda anaidharau dharau hiyo hela. Anakula muda huo huo. Mwanamke akataka nimtumie nauli.
Ule akamchukue mtoto ule amlete tuende hospitali. Nikamwambia kwani ulivyoondoka mamako alivyokuwa anakuagiza hivyo vitu mpelekee, kwa sababu vitu alikuwa anatoka kwa bibi anapeleka kwa mama mzazi. Akukupa nauli ya kuchukua ya kutoka na kurudi. Akaniambia kuhusu nitumie nauli nifuate mtoto. Nikamwambia basi kwa sababu mtoto wangu kule hayuko kwenye usalama na kule kule ndio mahali amefanyiwa maovu, mimi nitaenda hapo jioni nikimaliza kazi zangu.
Wewe ulikopo unaenda jioni kufanya nini hapo?
Jioni nilikuwa naenda nikaombe mtoto nimpeleke hospitali nijue anaumwa na nini.
Fanikiwa kwenda?
Hapana, sikufanikiwa kwenda kwa sababu nishapigiwa simu huku na nahitajika kituo cha polisi.
Wewe ndo unahitajika kituo cha polisi au mtuhumiwa alomlawiti mtoto?
Mimi hapa ndo natakiwa kituo cha polisi kwamba nimetishia kwamba naenda kuchoma watu ndani, na sio kweli. Sasa
Kuchoma kina nani?
naambiwa yani naenda kuchoma nyumba zao kule nyumbani ukweni. Kwa sababu nilivyopigiwa simu na polisi nikaambiwa unahitajika kituo cha polisi.
Ulifanikiwa kwenda polisi ulipoitwa?
Hapana, sikufanikiwa kwenda kituo cha polisi kwa sababu ni huko mtoto wangu alipo sina imani napo, na ningeenda kituo cha polisi ningetiwa ndani, mtoto wangu ningemwacha katika hali ambayo sio. Mimi nilikuwa nasubiri nyie mje nikawaonyeshe mtoto wangu mahali alipo, ili kama nikwenda kituo cha polisi niende, kama nitawekwa ndani niwekwe ndani, lakini nijue mtoto wangu atasaidika kwa njia nyingine, kwa sababu kama nimeshapeleka mtoto wangu mahali alipo na uhakika mtanisaidia kumtoa kwenye ile mikono. Ndiyo dadangu.